Nataka hilo balaa lifanyike na sio nchi. Upo dada? Yaani weka weka ikaeka kweli. We vipi? Huu ndo mtaa Buza. Hamna kufeli.
Shoga yangu hiyo limeisha. Yaani mimi hapa tu kesho kazi imeshaisha. Yaani usiku mzima nimepiga kazi. Kwa mtatu kesho imeisha.
Nawaona mtu na wifi yake mlivyopendezana wenyewe.
Ah, kwa hiyo unatuchora au vipi? Eti wewe wangu na wifi yake. Sasa sikia nikwambie mbea wa kitaa. Hii tamu ya kaka. Chungu ikae kwako. Wifi kaja, dada nimepanda. Wewe utetemeki.
Subiri kwanza shoga yangu. Hivi mama, unanitafuta nini? Au unataka roho yangu? Kama unataka roho yangu sema nikupe ili nipumzike. Maana kutwa nzima semeni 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 semeni. Huna kazi za kufanya wewe mama? Eh? Huna kazi za kufanya? Wewe mama wewe, naomba unikome. Nikome wewe mama. Muangalie kwanza ulivyopauka. Yeah!
Kingine wewe mama, wewe unafanya ya kwako, sio kazi kufuatilia watu. Mtu mzima ovyo kidogo nganganga vipi? Unaturushia babu.
Manchokoe, mwoneni, ana haya wala aibu ndio nini? Mzuzu mkubwa hajitegemei, nyumba ya ulinzi anategemea. Kina mama penda zela wajani angalia, wanaficha ushirikina. Dalali kazi kupangisha kina mlamba.
Yaani wewe waliokuleta kwangu mimi hawajakosea kabisa yani.
Dalali, hebu subiri kidogo. Mbona tunaenda tu hatufiki?
Usijali, huku napokupeleka kuna vimiguu miguu vya kuku vile viutumbo utumbo, ukivila vile nguvu inarudi kama kawaida. Usijali, tondoke.
Habari? Salama.
Ah, achana naye.
Mtaa wa Buza unachemka kwa vituko vya mchana kweupe. Mwajuma Nchokoe, mwoneni, ana haya wala aibu ndio nini? Mzuzu mkubwa hajitegemei, nyumba ya ulinzi anategemea. Kina mama penda zela
Wapi tena hiyo?
Wewe naye acha kujizimisha data. Si muda mrefu tumekuwa kuliongelea kama kesho tunacheza redi au?
Ah, nilikuwa nishasahau. Kumbe kesho tunakiwasha.
Yaani hapa nimetoka huko kutafuta timu kazi. Kazi kazi. Yaani hapa nataka Buza iwe hapa. Sio unajua tulivyokuwa tuna baya.
Mkole wa nyani kibwaya mkia. Ehe, alafu nataka nisahau. Nimemuona dalali na kibinti fulani hivi. Yule kwa maoni yangu anafaa kabisa kuhamisi katika mtaa wetu.
Wewe naye ushaanza kuongea ushangingi au vipi? Eti wewe Buza kuna mtu akunishinda mimi? Mimi ndo mmoja nichokonoe, alafu mimi ndo kisura Buza. Hakuna mwingine yoyote. Unapenda kuongea ushangingi, ah, umeelekea wapi?
Na Yesu ameelekea huko mitaa kwenu.
Ah? Mtonyo huo. Oya, nipishe.
Kila siku ni pilika za aibu. Uswahili wetu uko wazi, kila kona, kila mlango. Mgeni akija anapimwa. Mitaani hapa kuna mchezo, mchana kweupe, usijiamini kama hujui.
Nadhani umeliona hekalu.
Ndio.
Umeona eh? Chumba kizuri sio kizuri?
Kizuri.
Kimenoga kinyanoga.
Kikweli pamependeza sana.
Hata nikwambie kitu kimoja. Katika mtaa wetu kuhusu swala la maji ni ize. Afu ni maji matamu kama ya uhai vile. Hasa ukiona ubaili kuoga yale maji matamu yale pale juu pale. Bondeni hapo kuna kamfereji. Unaenda unajimoya moya mwenyewe.
Ila we dalali.
Hasa mama mwenye nyumba, mimi kazi yangu tayari.
Umepaelewa eh?
Kweli nimependa sana mama.
Nyumba ndio hiyo, kwa kuwa umeielewa mapenzi yako tena.
Na kukuthibitishia hilo, kama nimepaelewa zaidi, naomba tumalizane kabisa mimi na wewe. Alafu mambo mengine yaendelee mama. Hii hapa.
Aibu ndio nini? Hii ni life ya Uswahili. Familia ya ovyo, ovyo, ovyo.
Sasa nikwambia tunamalizana kule juu au hauamini?
Kila mtaa wanajulikana. Familia ya ovyo, ovyo, ovyo. Familia ya ovyo, ovyo, ovyo. Kelly familia ovyo. Vituko vyao ni balaa.
Sasa mama, chumba umepata.
Imetimia.
Hii haina shida. Kuna visharti kidogo, sina masharti mimi lakini kidogo. Hapa sharti langu la kwanza,
Ndio. Ndio mama.
umeme usikatike. Umeme hautakiwi uishe ndani ya nyumba.
Sawa mama.
Lakini pia unavyotaka kutoa hela ya umeme, usitoe hela ya umeme ukanunua mwenyewe. Hela ya umeme ukitoa nikabidhi mimi, nitanunua kwa sababu nakataa humu wapangaji, kila mtu akinunua, huyu akinunua, huyu akinunua, itaanza kesi kesi, huyu amenunua kidogo, huyu hivi. Sasa silitaki hilo.
Ndio mama.
Pesa yote
Unachukua wewe.
nachukua mimi, afu nanunua umeme. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hapa ndani si tunaishi kama ndugu, hatuchagui huyu nani huyu nani, hatunaga uchoyo hapa ndani.
Ndio.
Sasa basi, ukipika vitu tutamu tutamu, hakikisha kidogo napata, hasa vinyamanyama hivi. Ukipika vinyama, ukinunua vikukukuku, hakikisha vibakuli vinanijia mimi kama mama, sawa?
Sawa.
Zingatia hayo. Yaani ukizingatia hayo, tumeishi kwa amani.
Sawa mama, haina shida. Kuna kingine cha ziada?
Hapana, wewe ni uzingatie hayo tu, umeme na vibakuli visikosekane kosekane, vibakuli vinijie.
Sawa. Haina shida mama, nimekuelewa. Sisi tunaenda juu hapo mama.
Haina shida, chumba cha kwako hicho.
Familia ya ovyo, ovyo, ovyo. Familia ya ovyo, ovyo, ovyo. Kelly familia ovyo. Vituko vyao ni balaa. Oya, oya, Musa inazungumza. Oya, oya, hapa kila mtu anaona wala aibu ndio nini?
Umeelewa?
Hii ni life ya Uswahili.
Sababu mimi nimekuamini ukae hapo nyumbani uchukue pesa za maji, sawa?
Familia ya
Lakini cha ajabu wewe haujakuwepo. Mpaka nakuja namwamini mtu mwingine akae hapa. Lakini cha ajabu alichonifanya, nasema amenidhulumu. Lakini yote imesababisha wewe. Kwa sababu ungekaa hapa na pesa ningepata inavyotakiwa. Sasa mka mtu baki mpeka hapa, ajue uchungu wa pesa inapatikana vipi hapa. Mwisho wa siku utahesabu ndivyo sivyo alivyokwenda. Sawa. Lakini wewe sababu ukae hapa tupambanike ambacho cha kwetu. Umeenda kule kwenye madufu, umeenda kushangilia, sawa, labda umeenda kuhamasisha, sikatai. Ha? Siku nyingine sijirudie hili swala.
Unajua bro, usichokielewa ni kitu kimoja. Nikikaa hapa nakusanya 200 200, lakini kule kwenye dufu nilipata zaidi ya 200.
Sasa hapo hapo mdogo wangu. Umepata zaidi ya 200. Kumbuka ni hela siku moja tu. Lakini hela ya hapa sisi inaendesha maisha yetu. Tunakaa tunakula, tunafanya mahitaji mengine muhimu. Lakini sawa umeenda kule kupata hela zaidi ya hapa, lakini ni hela ya siku moja. Kwaona kuomba siku nyingine ujinga huo usirudie.
Kwanza nisamehe bro, ila tuachane na hayo.
Unajua leo wakati nipo nyumbani nilienda kukoga. Nimeingia chooni, nikajiandaa vizuri, nikaa naoga. Sasa wakati naoga nikanasikia sauti ya dalali. Kama unavyomjua dalali wetu, maneno mengi, sauti yake ishazoeleka. Nikasema ah, hii si sauti ya dalali. Anafanya nini sasa hivi? Ila nikapuuzia. Ngoja niendelee na issue zangu. Piga maji, piga maji, piga maji mpaka sabuni fresh. Hii sio muda kupita. Hii nakaa vizuri, naona pisi mwanangu. Yaani nashindwa hiyo pisi imetulia. Mimi nilivyomuona tu mizimu yangu ikampitisha. Huyu misimu. Unajua pisi imetulia, yaani pisi fulani vya amazing. Alafu sasa nilivyomuona yule mtoto katoka kusoma yule. Yule mtoto wa chuo. Yaani yule msomi kabisa, sauti yake ile. Kwanza kwani tunaenda wapi? Yaani mtu fulani vya amazing. Kilima tu kile cha Mzee Mwela pale kashindwa kupandisha. Sauti yake fulani vya amazing.
Labda wameelekea wapi?
Fanya kweli basi bi mkubwa.
Kufanya nini?
Sasa hapo situkijua ni nini? Leo sikaingia mpangaji mpya hapo. Nipe hela hiyo nikafanya mazingira yangu mbele huko.
Hivyo una akili wewe? Mpangaji wangu mimi, pesa utake wewe, inaingia akilini hiyo? Vipi?
Kwa hiyo hela unanipa au unipi?
Hapa hupati kitu.
Bro, mbona niuliza ameelekea wapi? Usina mtindo kukataa na haki. Sasa huyo nakwambiaje? Huyo ukimuona au chomoki hata kidogo. Yaani wewe piga ua. Piga ua au chomoki. Mimi ndo nakwambia bro, mimi hapa nakwambia au chomoki. Yaani huyo mtoto au chomoki. Kwanza akikusalimia tu. Akikusalimia tu. Kuna mdada pale alipita akamsalimia. Mdada yenyewe alitaka kujigonga.
Wewe.
Yaani hiyo salamu tu bro, mimi nakwambia uchomoki.
Sawa. Na wewe umesifia, umepamba unavyoweza wewe. Sasa swala na mimi. Nitakuwa mchezeshaji mzuri sana, nitachezesha ninavyojua mimi. Lakini sasa muda mwingine na wewe sikuamini sana.
Unaamini bro?
Ah, unaweza ukapewa mipambo mingi kumbe labda chombo cha kawaida tu.
Ah, sikiliza. Afu isitoshe licha ya kujua hayo, yule anavyoonekana kaelekea katika nyumba uliyopanga. Kwa kina Mwajuma mchokonoe ndo alipoelekea yeye.
Una uhakika?
Bro, mimi kama TBC. Ukweli na uhakika. Nachukua uhakika na uleta kwa wanajamii. Kwa mimi hilo jambo na uhakika nalo kabisa.
Sawa, taangalia unaweza kusifia mapera kumbe wewe machungwa.
Kwanza fikiria. Umeshindwa mikopo yako, nalipa mimi, si ndio? Halafu akiingia mpangaji unataka maokoto. Chunga akili wewe.
Sasa bi mkubwa, masuala ya mikopo imekujaje hapa? Mikopo mikopo na hela ya kodi, hela ya kodi vipi sasa? Mimi nipe hela ya kodi na nifanye mazingira mengine.
Hapa nishakwambia hupati kitu. Ila kama inawezekana chumba unacholala pangisha upate maokoto. Halafu wewe utalala ukumbini pamoja na ndoo za maji. Kuna majiko pale, mtasaidiana kulinda ukumbi. Tena maswala ya kuona niomba maokoto akiingia mpangaji kwenye vyumba vyangu, koma mshenzi we, fala we.
Yaani wewe bi mkubwa wewe. Yaani angepo mtu mwingine, yaani leo ningempa mitama afu na hela angetoa. Sasa ndio ushakuwa bi mkubwa wangu. Da. Kashanichanganya. Toka zangu huko mbio je ufuata hela afu hapo kanitolea nje. Da. Sasa bi mkubwa huyu ja huyu kweli huyu. Da.
We mpangilie fresh tu. Huyo tunampeleka nyumba kule juu. Chumba kimoja sikipo. Ah, bila kuzingatia. Haya poa.
Ah, dalali.
Hizo
Aibuona.
utasikia wonda sikubinda izara indaba na msonjo wena sizali ni ngoma na sumali wena.
Ithi mwana fafieto jiba fieto.
Basi wanaelewaga na tukiongea wenyewe.
Wajinga wale wanatuongopea tu vitu vingine.
Mbona tukuja na vitu vizito? Unajua wakati natoka bondeni huku hapo chini hapo kwa mama Tembo nimekutana na tembo. Tembo si yule nini wanamuita mvuvi yule. Mvuvi ujue ndo mgaga na upwa ujue.
Amona hivi.
Mgaga na upwa. Tafsiri yake nasema ali wali mkavu. Ila nilichokikuta pale nikakishangaa. Mgaga na upwa anakula wali sio mkavu, wali hauna hata chumvi.
Alikuwa na njaa huyo, watu hawalagi.
Ana njaa. Wewe unafahamu mchezo na njaa nini? Mpaka upate kitoweo kwa sababu wewe unavua. Wengine wanavaa vitoweo wanakula vile vile. Sasa mwanangu, tuachane na yote. Mimi kuna kitu nataka unisaidie. Unajua na lile dubwana langu lile mama tembo lile gula boko. Kiuno shingo ya nguru, kiuno shingo ya papa. Yule mama bwana yule mimi kusema kweli ananisumbua sana. Maana naona ananimaliza sana nguvu zangu. Kila nikipiga yule mama anataka tuendelee. Kila nikipiga anataka tuendelee. Sasa kwa sababu jana nimekuona ukiwa upo hoi chali bin Tabani, nikakufuata ndugu yangu na mimi unisaidie.
Sema mwanangu wewe unanitenga sana yani. Ishu kama hizo unakuwa unanitua na mimi tunapiga wote.
Dalali, kwa hiyo nataka napokanyaga mimi bosi wako, mimi bosi wako ujue. Bosi wako mimi. Wewe unafanya kazi kwetu. Kwa maana unatuletea nani? Unatuletea pangaji. Kwa hiyo mimi naomba uniheshimie. Umenielewa sijui? Kwa hiyo nataka napokanyaga mimi nao kanyaga.
Hata kani kuna shida, mbona nyumba unakaa na mimi nakaa umo umo.
Alafu usichokijua wenyewe madalali. Madalali wengi baba zao na mama zao hawajaacha nyumba hapa nchini. Kwa hiyo wao kazi kusifia nyumba za wenzao tu. Hawana lolote wala chochote. Kama kuna dalali mmoja pale kaburi moja pale, huyo ukienda kupanga kipindi cha kiangazi anakwambia ndio kipindi kizuri cha kupanga nyumba. Na ukienda kipindi cha masika anakwambia ndio kipindi kizuri cha kujua wapi panavuja. Lakini hamna kitu. Sasa tukiachana nayo ndugu yangu. Ni bwana, nilikuwa na shida, nataka unisaidie mradi nipate kumkizi yule mama, maana yake anasema simfikishi na wala simridhishi kwenye swala zima la tendo la ndoa. Japo mimi sijamuoa, lakini nataka nivyohudumia mke wangu naye nimhudumie. Wapi na wapi sasa kati ile mchepuko tu. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa nataka vumbi. Vumbi la Kongo. Nivae kilemba kama bibi harusi. Ili mradi lile bombe lile nikilipiga show tu lenyewe lisema inatosha.
Una uhakika lakini? Nikaku. Tutaongea baadaye au vipi?
Haya sawa. Ila umwambie Jumanne bwana. Mwambie Juma.
Wewe usijali, jambo lako mimi nitalifanyia kazi.
Umwambie Juma hizo tabia ziache. Na mtindo la kufanya vaa mikongo, sijui mikongo, sijui Zimbabwe. Kusiu kuweka vilemba kichwani kiwe si bibi harusi wala babu harusi, na aache tabia kutumia nguvu za ziada kwenye swala zima la tendo la ndoa. Hata filisika mifupa na nyama. Yeah, ukisikia mtu mzima mama anaumbuka mbele ya mdada, ujue katenda jambo utopolo. Ila dalali ananichanganya, ana chombo na ile chombo sio ya fundi, ile chombo ya mwenye gari. Atakuwa anatoka wapi? Kutoka kunengemua au kapewa tu achome? Ila acha taona mbele ya safari.
Huku ndio mtabuza.
Ah! Chezaji hilo! Baba uliweza. Yaani ule mpira uliupiga kweli kweli. Maana ile penalty ungekosa tu tungekuwa tumekwisha. Haya, naambia umenitia nini? Maana hapa niko hai hai kwenda kualika watu huko, maana kesho tuna mechi ya rede.
Unajua Semeni, katika mtaa wetu wa Buza huu, katika wanawake wote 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 kabisa, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao ni aina yangu. Nikizungumzia aina yangu namaanisha kwamba ni wanawake ambao wananivutia mimi. Yo, mimi muda mrefu tu nilikuwa natafuta muda na wakati wa kukaa na wewe tuzungumze. Yaani nimetokea sana kuelewa. Yeye nakupenda sana, nakuhitaji.
Acha maneno. Mimi ninachokiangalia mimi ni pesa. Kwani wana bei gani?
Kwa hiyo unaniuzia?
We chizi nini? Unataka cha bure? Kuna vya bure hapa? Mimi mkeo.
Sawa. Bei gani?
Hapo ndio umeongea. Mashuka matatu ya Kimasai baba.
Kwa hiyo 30,000.
Wewe una shilingi ngapi? Hivi unavyoniona jinsi nilivyo na minyama nyama yote, kuna bukubuku hapa? Hebu niangalie vizuri, labda ulikuwa hujaniangalia. Ha, mbona unafikiria sana? Hauna noti nini? Chana mimi.
Semeni.
Sema haraka haraka bwana.
Mimi niko tayari. Nikupe 30,000.
Hapo ndo umeongea. Kumbe pesa unayo, afu unaleta ubaili ubaili tu. Haya, mechi wapi?
Twenzetu.